Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan hii leo kupitia ukurasa wake wa Instagram amempongeza Papa mpya ambaye amechaguliwa huko Vatican. Kupitia ukurasa wake huo ameandika kwamba pongezi za dhati kwa Kardinali Robert Francis Prevost, Papa Leo wa 14 kwa kuchaguliwa kuwa kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani. Kwa niaba ya serikali na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninakutakia kila la heri katika utumishi wako kwa kanisa na dunia kwa ujumla. Mwenyezi Mungu akusimamie na kukuongoza. Itakumbukwa kwamba hii leo baada ya kuonekana kwa moshi mweupe huko Vatican, ikiwa ni ishara ya kwamba kutangazwa ama kupatikana kwa papa mpya, ambapo kauli yake ya kwanza Papa Robert Francis Prevost alisema ya kwamba amani iwe nanyi. Papa Prevost alizaliwa Septemba 14 mwaka 1955 huko Chicago akiwa ni mtoto wa Louis Maurice Prevost na Mildred Martinez. Akiwa amesimama katika kibaraza cha Basilika St. Peters, maelfu ya watu wakiwa wanamshangilia Papa Leo wa 14 wakati akisalimia na kisha akatoa ujumbe huo ambapo alisema ya kwamba amani iwe nanyi nyote, wapenda ndugu na kina dada. Hii ni salamu ya kwanza ya ufufuko kwa Kristo. Ningependa kutoa salamu ya amani iwafikie familia zenu ninyi nyote popote mlipo. Amani iwe nanyi. Alitoa shukrani zake za mtangulizi Papa Francis huku akisema anataka kuwasilisha baraka zake kwa watu kama Papa Francis alivyofanya mara ya mwisho alipojitokeza katika uwanja wa St. Peter's Square. Ubinadamu unahitaji Kristo kama daraja la kufikiwa na Mungu na upendo wake. Tusaidie na tusaidiane kujenga madaraja. Alisema hivyo Papa Leo wa 14, ambapo itakumbukwa hapo jana mambo yalishindikana kumpata papa mpya baada ya moshi mweusi kufuka ama kuonekana katika viunga vya Vatikani. Mimi naitwa Mikadaba na hizi ni ripoti zaidi juu ya pongezi za Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwenda kwa Papa Leo wa 14.